Topiki yetu ya leo katika neno la leo ni kwamba kilichokumeza kitakutapika leo.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Ni neno la kinabii ambalo linaenda kutenda kazi ndani ya Mungu kwa maisha yako. Karibu sana msomi, utusomee Jona chapter 2 from 2 to 10.
Jona mlango wa pili kutoka mstari wa pili mpaka mstari wa 10. Akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia.
Ndio.
Kabla tumbo la kuzimu naliomba.
Katika tumbo
Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari, gharika ya maji ikanizunguka pande zote, mawimbi yako yote na gharika zako zote zimepita juu yangu.
Ndio.
Nami nikasema, nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu.
Ndio.
Maji yalinizunguka hata nafsini mwangu, vilindini vilinizunguka, mwani ulikizinga kichwa changu. Nalishuka hata pande za chini za milima.
Ndio.
Hiyo nchi na mapingo yake yalinifunga hata milele.
Ndio.
Lakini umeipandisha nafsi yangu kutoka shimoni, e Bwana Mungu wangu. Roho yangu ilipozimia ndani yangu, nilikumbuka Bwana, maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu.
Ndio. Amen.
Watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu, wokovu kutoka kwa Bwana. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani.
Haleluya. Kuna vitu kadha ambazo nimesielewa kwa kitabu hiki cha Jona na kitabu cha pili cha Ayubu. Ni vitabu ambavyo Mungu anaoneshana rehema zake wakati wa giza. Bwana Yesu ainuliwe. Na hii inanipa confidence ama usujaa wa kuwa nimemilikiwa na Mungu wa rehema. Bwana Yesu ainuliwe. Unajua wakati mwingi unaweza kuwa mahali na uko na wasiwasi, uko kazini mahali na uko na wasiwasi katika hiyo kazi, uko mahali kwa nyumba na uko na wasiwasi na hiyo nyumba unayokaa. Hii vitabu mbili vimeniondolea wasiwasi katika kufanya kazi na Mungu. Uaminifu wa Ayubu ulimpitisha kwenye giza nene, lakini Mungu alionyeshana neema kubwa mwishowe wa Ayubu kuliko mwanzo. Na uaminifu wa Mungu umeonekana tena katika maisha ya Yona ambaye alikuwa akifanya kazi na Mungu na ambapo alipitia ugumu mkubwa baada ya kutomtii Mungu, lakini Mungu mwishowe anaoneshana rehema za ajabu ambazo zimepita kawaida. Bwana Yesu ainuliwe. Unajua kawaida yule mtu ambaye tumeenda tumemzika kaburini na tulimzika kama mwaka jana ama mwaka tusitumie mwaka jana, dada yetu Nancy alikuwa anapumzisha baba yake, sikumbuki ni mwezi gani, mwezi wa 5. So kutoka Mei mawazo ilibadilika na tulikata tamaa kuwa na huyo baba, lakini nataka kukujulisha kwamba kwa Mungu sio hivyo. Bwana Yesu ainuliwe. Na kile kinanipea usujaa mkubwa wa kukaa na Mungu na kumwamini na kukaa nikijua kwa Mungu niko salama ni jinsi Mungu anavyofanya kazi. Jina la Bwana liinuliwe. Can you imagine, kwa Mungu unaweza kuisha na watu waone kabisa umeisha na chapter zako wafunge, lakini mbele za Mungu ni chanzo kipya, because God owns power and authority. Na Mungu ndiye chanzo cha uweza na ndiye mmiliki wa uweza. Kwa hivyo hakujalishi uko wapi, anaweza kukuendea hapo huko na akutoe. Ni kama amshikanishi. Hakujalishi uko wapi, Mungu anaweza kukuendea hapo uliko na akutoe. Hakujalishi kuna uzito upi, hakujalishi kunapitia hivi. Napenda wakati nasikia Yona akisema, na nilimuomba Mungu nikiwa katika Tumbo la kusimu. Wengine tunaomba na tuko mlimani tu, wengine tunaomba na tuko nje tembarale. Huyu jamaa alikuwa katika tumbo la kusimu, pahali ambapo wengi hukata tamaa. Mimi na wewe tukijipata hapo tunasema tumekwisha. Huyu jamaa kumalizana na Mungu, alimulilia Mungu. Na shangaa huyu jamaa alikuwa na Mungu akiwa kwenye nchi salama na kwenye taifa, hata wakati alikuwa kwenye boti alikuwa amelala. Maandiko inasema ilibidi aamushwe katika Yona 1. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini ninashangaa kwa uaminifu wa Mungu na ninashangaa kwa ushujaa wa mtu anaitwa Yona. Akiwa kwa tumbo la kusimu aliomba. Bwana Yesu ainuliwe. Na ninaweza kusema mtu wa Mungu anaweza kuomba hata akiwa kaburini. No wonder askari aliuliwa alipotupwa kwa kaburi ya Elisha, mifupa ya Elisha ilikuwa pale, ilipomgusa majeraha yakapona, vidonda vikapona, akarejeshewa uhai, akaamuka. Sababu mtu wa Mungu akilala, kuna maombi inaendelea hapo, kuna ibada inaendelea hapo. Yona, maisha ya Yona imenipa changamoto ya kumuona Mungu na njia nyingine, ya kwamba huyu jamaa amemeswa, ako kwa tumbo la mnyama, anangojea digestion. Haleluya! Lakini maandiko inasema alimuomba Mungu. Na kuna mtu anakata tamaa ya kuomba, ati oh, nilikuwa naomba hiyo nyumba kabla haijafungwa, sasa washafunga, hata siwezi omba tena, sasa nimefika mwisho, siwezi omba tena. Shut up! Wake up! Yona ako kusimu ndani, anangojea digestion. Haleluya! Anangojea digestion. Lakini anaomba, anamwambia Bwana, nikumbuke hapa niliko, nikumbuke kwenye hii giza, nikumbuke mahali hapa, najua mkono wako pekee unaweza kunikujia hapa. Unajua kuna mahali utakuwa ambapo kama Mungu hatakuendea, hakuna binadamu anaweza kuendea. Hakuna binadamu anaweza kuendea. But you may understand wokovu kutoka kwa Mungu. Wapendwa, tumwamini Mungu, tumgeukie Mungu, usimtendee Mungu dhambi. Mungu ndiye pekee anaweza kukutoa mahali hakuna mtu anaweza kukutoa. Haleluya! Angalia, samaki imemmeza na imetembea chini ya bahari kwao. Ni nani anaweza kuproclaim maisha ya huyu jamaa? Ni nani anaweza kumwendea? Hata kama muna uwezo hupi, hata jeshi la Kiamerika lilio na vitu vya kutembelea kwa bahari hawawezi kuendea Yona, sababu samaki ziko mingi katika bahari, watajua ni hivi, na basi wakiibomu Yona atakufa ndani. Haleluya! Haya, wakiishika, wakiirarua, anakunywa maji. Najaribu kuonesha vile Mungu alivyo na uweza. Hakuna uwezekano katika kiwaso cha kibinadamu, hakuna uwezekano katika maumbile ya kidunia ya mtu ambaye amemezwa aishi tena. Lakini katika ufalme wa Mungu, katika njia ya kiungu, kuna uwezekano wa mtu amemezwa aishi tena. Kuna uwezekano wa mtu amemezwa aishi tena. And that's why we need to come to the Lord. Tunahitaji huyu Yesu kuliko jana, tunamhitaji leo kuliko jana, sababu ni kwake pekee tunaweza kupata kuishi tena, ni kwake pekee tunaweza pata maisha tena. Nafurahia Yona anasema nilimuomba Bwana. Najaribu kuimagine. Na kuna mtu amekata kuomba, tamaa ya kuomba, sababu tu anaumwa na tumbo. Ati nimeomba na sante niliombewa na sasa hii uchungu haikuisha, nimesema siombi tena. Wacha kuomba. Lakini Yona alimulilia Mungu akiwa kuzimu. Mwambie jirani hata ukichoka. Yona hakuchoka, hakukata tamaa. Unajua kuna watu wana moyo mfupi sana, sijui kama hiyo Kiswahili nzuri, eh? Moyo mdogo sana, ya kwamba changamoto ndogo tu amesha surrender. Siwezi muongelesha tena, nimefika mwisho, siwezi endelea na yeye tena, nimekata tamaa.
Amuka, usikate tamaa. Yona alililia Mungu, na ambako kule alikuwa aliamini Mungu anaweza kumtoa, lakini mwanadamu hawezi. Tunaweza kuamini Mungu kwa kiwango hicho. Jina la Bwana liinuliwe. Nataka tuangalie maandiko vizuri na tuangalie hatua kwa hatua, sababu leo kuna watu wamemeswa na watatapikwa. Nasema kuna watu wamemeswa watatapikwa. Umemeswa na ugonjwa utatapikwa. Hata unapomesa ndawa, hata uambiangi pasta niombee, sababu wewe ulikata tamaa na kupona. Unasemanga Bwana nilinde, niokoke, ndio nikifa niende mbinguni. Mungu hajamalizana na wewe, anataka upone, anataka utapikwe na hiyo ugonjwa, anataka hiyo pepo ikuachilie, sababu kuna kazi unaenda kufanya ya Mungu. Maandiko yanasema hivi: nilimulilia Bwana kwa sababu ya shida yangu. Simama hapo, shida yangu. Uliza jirani, shida yako. Haleluya! Watu wamechoka kuombea shida, watu wamechoka kuomba sababu ya shida. Shida yangu. Yona anasema shida yangu. What is your problem? Jonah cried before God for their problems. Alikuwa anapitia jambo, akalilia Bwana sababu ya kile alikuwa anapitia, kwa sababu ya shida yangu. Kuna mtu amekata tamaa kulilia Bwana? Hey! Unangojea mtu alilie Mungu sababu yako? Simama ulilie Mungu kwa sababu ya hiyo ndoa. Simama ulilie Mungu kwa sababu hiyo mtoto atasoma. Simama ulilie Mungu kwa sababu hiyo biashara itasimama. Simama ulilie Mungu kwa sababu ya hicho unapitia. Lilia Mungu kwa ajili ya watoto wako. Lilia Mungu kwa sababu ya nyumba yenu. Lilia Mungu sababu ya kazi yako. Alililia Bwana kwa sababu ya shida yake. Pigia Yesu makofi mazuri. Nilimulilia Bwana kwa sababu ya shida yangu. Hii shida ilikuwa yake, sababu alikuwa amekataa kumtii Mungu. Part B inasema naye akaniitikia. Naye akaniitikia. Nani alikuwa amekata tamaa? Bwana anangoja utakapomuita atakuitikia. Si hata angalau uombe kama Ana aliyedhaniwa kwamba ni mlevi, sababu aliomba sauti ikaisha, akabaki akinena kutu kwa midomo, midomo ilikuwa inaonekana. Ana akililia Mungu kwa sababu ya shida yake. Ana alimulilia Mungu sababu ya shida yake ya kupata mimba. Wewe umekata tamaa, umelilia Mungu siku ngapi? Ni mara ngapi umedhaniwa wewe ni mlevi, ukimulilia Mungu kwa sababu ya shida yako? Nilimulilia Bwana kwa sababu ya shida yangu. Ana alililia Bwana, Ayubu alililia Bwana. Ushindi unatokana na kiwango kile unacholilia Bwana. Bwana akiona unamwamini, anaachilia rehema. Haijalishi uko wapi, anakumana. Haijalishi uko wapi, anaamuru unatokeka jambo.
Amen.
Katika tumbo la kuzimu niliomba. Hey! Niliomba. Hati hapo nimefika mimi. Hali ya ginyetio. Pahali wamenifikisha. Hata kuomba siombi. Na waangalia anga tu. Hiyo misemo siitokomee.
Kwa jina la Yesu.
Siame kwa maisha yetu.
Kwa jina la Yesu.
Ati mahali imenifikisha hata niliacha kuomba. Huwa naangalia na macho. Sio ngome ikatike.
Kwa jina la Yesu.
Situombe, situlilie Mungu, akujalishi uko wapi.
Yes.
Yona anatuambia ako kusimu. Halo?
Hello.
Halo? Wewe hujaenda kusimu. Ni shetani tu ameomba ruhusa akatembea kwako. Yona ako kusimu. Angalia hizo ni vitu mbili. Instead mbili top different. Yona ako kusimu. Wewe uko kwako, shetani ameomba ruhusa akakutingisa tu kidogo tu, kidogo tu kashanja kidogo tu, na umesema siombi tena. Maandiko inasema katika tumbo la kusimu nilimuomba, nawe ukasikia sauti yangu. Ukasikia sauti yangu. God is a faithful father. Always ready to hear your voice. Hata kama itoki, ni kama ile ya Ana, ataisikia. Hata kama unaomba kama mlevi, ataisikia. Haijalishi uko wapi, haijalishi uko mlevi, uko kwa matope gani, anangoja kusikia Vile unamhitaji naye atakuitika. Verse 3 inasema, maana ulinitupa vilindini ndani ya moyo wa bahari, gharika ya maji ikanisunguka pande zote, mawimbi yako yote na gharika zako zote zimepita juu yangu. Alifahamu mahali yako ni sababu ya Bwana, akamulilia Bwana, akamuitika Bwana. Haleluya. Verse 4, nami nikasema nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama. Hapo sasa underline there, lakini nitatazama tena kukabili hekalo lako takatifu. Huyu ni mtu ambaye hakati tamaa, hakujalishi nini imeendelea kwake, lakini amekata kauli. I will look upon the house of the Lord, upon the house of the Lord I will look. Amechagua. Unajua sometimes lazima uchague kumwendea Bwana, lazima uchague kumtumainia Bwana, lazima uchague kumulilia Bwana kutokana na kile unapitia. Siuguse jirani umwambie fanya chaguo. Haleluya. Lazima ukae chini useme nimechagua, pamoja na kuwa ninapitia hili, nimeamua nitautazama msalaba, nitautazama msalaba kama nyoka ya shaba ilivyotazama na wana wa Israeli jangwani wakapona, nitautazama Kristo. Yona akatazama hekalu, hata kama ako kuzimu. Sijui aliangalia hadi akiwa kuzimu, wewe jiangalie, lakini anaangalia kwa macho ya rohoni, sio kwa macho ya nyama. Sababu macho ya nyama hata sidhani alikuwa anafungua, sababu pale kwa tumbo, wale wamesoma kidogo, hiyo ni science ama ni biology? Ni biology. Sasa matumbo pale kwa matumbo kuna maji, si ndio? Na kuna minerals hapo, sababu kuna chakula ina digestiwa, so huwezi fungua macho. Kwa hivyo Jona pale ako na macho moja tu, macho ya rohoni. No wonder Paulo anasema katika kitabu cha Efeso 1:18, tuombe macho yetu ya rohoni yafunguliwe ili tuweze kuona utajiri tuliowekewa na Bwana. Haleluya! You need inner eyes. Unahitaji macho ya rohoni. Yona akaangalia na hiyo macho ya rohoni, akaona hekalu la Bwana, akasema nitatazama hekalu la Bwana katika kizazi hiki. Ukipewa macho ya rohoni, ona msalaba, tazama msalaba wa Yesu. Wokovu wetu ni katika msalaba. Msalaba wa Yesu ni uzima wangu, msalaba wa Yesu ni afya kwangu, msalaba wa Yesu ni utajiri kwangu. Fungua macho ya rohoni, angalia msalaba wa Yesu, mtazamie Yesu. Unapofunguliwa macho katika ile unapitia, angalia msalaba. Ni ndoa iko na shida, angalia msalaba. Ni kazi iko na shida, angalia msalaba. Uko mgonjwa, angalia msalaba. Mama aliyekuwa tangu miaka 12 aliisha, akaishiwa na kila kitu, akakimbilia Yesu, akautazama msalaba, akaokolewa. Angalia msalaba, angalia msalaba mpendwa, yule mtoto wa shule, angalia msalaba juu ya hiyo kesi yako, angalia msalaba juu ya hiyo kuumwa usiku, angalia msalaba. Akaangalia hekalu.
Oh Jesus.
Watu wa zamani za Musa waliangalia hekalu. Kisasi hiki tunaangalia msalaba, sababu hekalu ilipasuka na hekalu ikajengwa ndani ya mioyo yetu na miili yetu. So tunauangalia msalaba wa Kristo kama kisasi katika Kristo Yesu, na tunapata uponyaji kupitia msalaba wa Yesu. Angalia mstari wa 6 inasema, nilishuka hata pande za chini za milima. Aha. Kama unavyojua baharini kuna milima, kuna mabonde, kuna mawe na kuna mashamba tambarare, hata kuna mimea, kuna msitu baharini. Ho, pole sana, utawahi jua kuna misitu. Haleluya. Alishuka mpaka pande za chini za milima. Hiyo chini na mapigo yake yalinifunga hata milele. Angalia alipokuwa akipitia kwa hizo valleys, mapigo, samaki unajua kinaenda kinapiga kona, ananyongwa akiwa ndani, lakini bado anaangalia hekalu la Bwana. Haleluya. Wakristo, tuangalie msalaba wa Bwana, tuangalie msalaba. Lakini umeipandisha nafsi yangu kutoka shimoni, Bwana Mungu wangu. This is the God we worship. This is the Lord we worship. And I want to thank God. Akakusimu jamaa na anaona neema mara ya pili. Uko wapi wewe? Si umuite Bwana. Si ulilie Bwana juu hiyo shida. Si umtazame Yesu msalabani. Si utazame tu msalaba. Akujalishi mnapitia nini. Akujalishi nini inaendelea. Akujalishi nini inatendeka. Si umwangalie Yesu. Huyu jamaa ameanza kuona wokovu. Mstari wa 6 mwisho. Mstari wa 7 pati inasema roho yangu iliposimia ndani yangu. Sio kama ushaifika hapo. Mtu roho yake ikisimia ndani yake ananga maneno ya kusema. Mmefika mwisho. Haleluya. Haleluya. Mmefika mwisho. Nilimkumbuka Bwana. Haleluya. Iliposimia. You cannot speak. You cannot talk. But this guy remembered God. Na ni vyema wakati unakumbuka Mungu unamkumbuka kwenye sehemu za ukombozi na wokovu. Haleluya. Maeneo ambao Mungu ashaitoa watu na ushaisikia hiyo ushuhuda, na maeneo ambao Mungu ashaikuokoa uyakumbuke. Bwana Yesu ainuliwe. Hata mimi Pastor Peter, kuna wakati nikiona mtu inabidi nikumbuke kitendo Mungu alitendea mwingine. Haleluya. Mara mingi huwa nakumbuka Sister Regina, huwa KM huye Regina, wakati naombea wagonjwa. Hata si mara moja nishaisema, Mungu uliyemponya Regina, najua unaishi na huyu utamponya. Kuna ndugu tulileta hapa kutoka Shalom Hospital, alikuwa anaitwa Kariuki. Si mara moja nikiombea mtu naangalia, nasikia shetani anakata imani yangu. Ama hujui hii ni vita? Life is a battle, is a war. Unaona mtu ndio ameletwa. Dhamiri ingine nakwambia, ai Pastor Peter huyu utaweza. Huwa nakumbuka Kariuki aliyetoka Shalom Hospital akabebaniwa kuletwa hapa, akaja akalalishwa hapa na leo anaishi. Huyo Mungu ataponya huyu. Hizo ndizo incident huwa nakumbuka, napata nguvu ya kuombea mtu. So Yona akakumbuka Bwana na matendo yake. Kuna wakati utahitaji Bwana na matendo yake. Unaona, kila siku huwa natumia washirika neno kupitia ukuta wa WhatsApp ya kanisa. Sijui ni wangapi huwa anasoma. Haleluya. Mpendo, unaweza jipata mahali, ujipate mahali Mungu akutume uwekwe mahali ambapo utahitaji hiyo message. Mpaka ikifika saa 2, unasema ni nini pastor? Kwani leo amesahau kutuma hii kitu? Mpaka unapiga magoti nitume. Lakini inawezekana saa hii hata uiangaliangi. Lakini inawezekana kwa WhatsApp yako kuna mambo mengi sana unaongea ya mushene, ya kuchochea watu. Lakini hiyo neno nilituma leo ya prop up haujaliangalia. Hata sasa hii naogopa kuuliza nani ameangalia. Ni prop up ngapi? You see? Hallelujah. Lakini unaweza jipata mahali ambapo utaomba ndio nitume hiyo neno. Do you know you can access God through their word? You cannot access God in any other way. Because before you pray, you need the word. Because the word of God, it is the strength of prayer. Bwana Yesu ainuliwe. When you remember the word of God, una remember vile Mungu alivusha wana wa Israeli pale Red Sea wakiwa wameongozwa na Musa, na maadui walizama, na uko jela unasema hata hao maadui, huyo Mungu aliyetendea Musa akuja anitendee. Unaanza kuomba because you have the scripture. Bwana Yesu ainuliwe. Do you know in this generation tunahitaji scripture in our mind? I don't know whether you can touch scripture 10 passes bila kusoma Biblia. Najua saa hii mtu hana shughuli ya kusoma Biblia, lakini huenda kuna siku utajipata mahali utauliza Biblia iko wapi? Jina Bwana liinuliwe. And let me tell you, Yona akaanza kuwaza kuhusu huyu Mungu.
Mstari wa 7 inasema, roho yangu iliposimia ndani yangu, nilimkumbuka Bwana, maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu. Haleluya. Maombi yake ikafika kwa hekalu. Maombi yetu wa Kristo inafika kwa msalaba. Maombi yetu huenda kwa msalaba. Bila msalaba hakuna maombi inaweza fika. Na wakati unaingiza mwili wako kwa dhambi, na kitabu cha Warumi 12:1 imetuambia tupeane hiyo mwili kama sadaka. Ulipeana mwili wako kama sadaka na unaenda unaingia kwa dhambi za tamaa. Wakati ule utakuwa kwa shida na unahitaji kukumbuka Bwana, unahitaji kuconnect roho yako na Mungu, unakumbuka umeshakata msalaba wako, umeufunja. Haleluya. Kitabu cha 1 Corinthians 7 pale mwisho kinatuambia, amjui kwamba tulinunuliwa kwa dhamana kubwa. Wacha nikuangalilie nisije nikaquote nikakosea. Wakorintho wa kwanza ngapi? 19. Hao amjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala nyinyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa. Hiyo ndiyo natafuta. 6. 1 Corinthians chapter 6 20, verse 20. Maana mlinunuliwa kwa dhamani, kwa dhamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. We were bought cash in Christ Jesus. Hallelujah. Cash in Christ Jesus. That we may worship God with our bodies. Wakati unatumia mwili wako vibaya, aidha na ulevi ama ukahaba ama masengenyo na vita za fitina za maneno, umeukata msalaba. Ukiwa kwa shida, unaenda kuwaza vile utatatua hiyo shida katika Mungu, unakosa breakthrough. Kwa nini? Ushaukata msalaba. Haleluya. Ushaikata msalaba. Bwana Yesu ainuliwe. Umuhimu wa mtu kutunza njia zake na Mungu, ili wakati atakapokuwa kwa shida, anapomlilia Bwana, Bwana amuitike. Hauwezi kata msalaba na upite kwa mawimbi ama kwa matatizo makubwa, alafu mkumbuke Bwana kwa njia nzuri. Una exercise kukumbuka Bwana, unakumbuka ukahaba. Una exercise kukumbuka Bwana, unakumbuka ulevi, unakumbuka marafiki wako wa anasa. Si kama ushaipiga magoti ukiomba, unaanza kukumbushwa vitu chafu mpaka zinainterfere na hiyo ombi linakatika, sababu shetani huwa anatumia hizo vitu hivyo ndio usipate breakthrough. Hivyo ndivyo ukiwa kwa shida na unahitaji Mungu akurescue, unapo connect kwa uwepo wa Bwana, badala ya ukumbuke sadaka unakumbuka ukahaba, badala ya ukumbuke ibada unakumbuka ulevi, na unaanza kukumbuka marafiki wa ulevi wanaanza kukuja kama ni kama kwa screen mpaka ile ombi unakata, na uko kwa shida, unahitaji Mungu. Jina la Bwana liinuliwe. Kanisa, tuusasame msalaba. Yona alimulilia Mungu, aliangalia hekalu na Bwana akamuitika. Today we are lucky, we are under promise of Christ Jesus. We can call God, God can come fast more than time of Jonah. Bwana Yesu ainuliwe. Mstari wa 8 unasema hivi, watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo ujitenga na rehema zao wenyewe. Unaona, wakati ule unaenda kwa tamaa na kwa njia mbaya, unajitenga na rehema zako. Your time of need, you'll seek for grace and you find none. Hakuna kitu, hakuna breakthrough. Wakati unajikoroga, unaangamiza grace yako. Ama Kisungu imesemaje? Haleluya. Si msomee wachungaji. Bwana Yesu ainuliwe. Mstari wa 8. Watu hujitenga na rehema wakati wanapotenda hayo mambo yanayotenda. Hakuna mchungaji hata mmoja amesimama. Yes.
Those who regard and follow worthless idols turn away from their living source of mercy.
Yeah. Come again.
Those who regard and follow worthless idols turn away from their
Stand away from their living source of mercies and love and kindness.
living source of mercy and loving kindness.
Ambie jirani, tunza neema. Tunza neema.
The day of salvation, it is in what you do today. Narudia tena. Siku yako ya wokovu wa Bwana uko katika hiyo jambo unafanya leo. What you do today can make God to draw near to you on the time of darkness. And it's our thing in the year 2026. Let us therefore come boldly into the throne of grace, that we may obtain mercies and find grace to help us in the time of need. You need God in that season. Hiyo siku itakuwa mbaya, unahitaji Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Mstari wa 9 tukimalizia. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukurani, nitaziondoa nadhiri zangu, wokovu kutoka kwa Bwana. Hallelujah. Jamaa alifight. Salvation comes from God. And let me tell you, you talk about salvation. Kila mtu hapa ana story, nimetolewa mahali mbali na Mungu. Lakini hii jamaa alitolewa mbali. It's good to agree. Huyu jamaa alitolewa mbali. Kama binadamu nikiangalia Jona kwa tumbo la samaki, there is no hope. As a human being there is no hope.
Yes.
Ikiwa kuna mtu ako hospitali amelala ako kwa oxygen, ukienda unasema hapo sioni, unakosa tumaini. What about the man ambaye amemeswa, ako kwa samaki na samaki ako baharini na hatumuoni? Kama kuna hope kwa hiyo, basi huwa ako kwa mashini Kenyatta ataishi.
Oh, yes.
Kama kuna tumaini kwa ule ako kwa samaki, kwa tumbo samaki baharini, basi huwa kwa HIV kuna tumaini. Huyu ni mtu anaishi. Huyu ni mtu anaishi. Na nyinyi nyote mko hapa, hakuna anayepitia ambacho ni kaburi. Hicho unapitia sio kaburi. Hicho unapitia ni ishara, ni muujiza, ni jina la Bwana litukuzwe. Hakuna kuisha. Oh, mimi sioni hata haja kuishi. Enda ununue dawa ya ni gani inaua haraka? Ya panya, ya panya iliacha kuua. Watu wamenona kuliko dawa ya panya. Haleluya. Hey, nimekata tamaa. Aniongeleshi, aniandikie SMS. Niko na siku ile hajaniambia hayo. Si hata akae miaka 10, maisha yangu itaendelea. Maisha yako itaendelea. Ukiwa na Yesu maisha yako itaendelea. Ikiwa tunaishi bila kukula na tunaendelea. Wakati wangu wa evangelist sikuwa nafunga, lakini nilikuwa sina chakula, kwa hivyo ni kama nilikuwa nimefunga. Utaweza fungaji kama una chakula? Utaambia watu unafunganga na ni chakula una? Siwezi kuambia nilikuwa nafunga, lakini wakati tulianzia God Commanding pale chini ya mawe nilianza kufunga. Kwa nini? Chakula ilikuwa. Kwani kufunga ni nini? Si kumaanisha unayo, umeacha kukula.
Yes.
Kama kwako hakuna chakula, usiseme umefunga. Sema mnaishi bila chakula na neema imenitosha.
Oh, yes.
Lakini usiende kuambia watu mimi nimefunga wiki 2 na neema imenitosha. Hakuna kufunga, ni chakula una. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna kufunga na kuna kukosa chakula. Kufunga ni wakati chakula kiko lakini umekiweka kando, hautakula sababu ya Bwana. Hiyo ndio kufunga. Mimi leo nataka kucelebrate Mungu. If this man lives again, kama huyu jamaa aliishi tena, ai, sioni kitu ya kukutisha. Hicho wanakupitishia ni shadow. Kuna jamaa alipita mahali pabaya. Kukosa mtu tu. Ai, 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 si uko na Yesu. Ai, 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 ai. Kufungiwa nyumba. Unataka stori za kufungiwa nyumba? Mimi nilifungiwa Denima wakafanana, nikawa nikiwaona ni kufunga. Hata saa ile nimelipa na waonanga kama kufunga, na waonanga kufuli. Ilifika siku moja nikaomba nikiwa madhabahuni, akanipigia. Can you imagine? Napigiwa simu saa ile niko madhabahuni nahudumia watu. Simu ikalia, nikaichukua. Karo akaniambia, Karo wa Denima, waugire ndukariha nyumba we.
Na sasa niko madhabahuni. Unajua vile nilimjibu? Si wewe ndio ufunge nyumba, wache kunipigia simu. Hivyo ndivyo unaongea, hivyo ndivyo nikamwambia enda ufunge. Na nikakata simu na nikaendelea kuhudumia watu. Unahitaji roho juu, mtumishi wa Mungu. Unahitaji moyo mkubwa. Wacha kutishwa na tumambo. Yaani ninaongea kana kwamba sitaenda huko jioni. Kana kwamba tukimaliza huduma nitapanda, alafu kesho nikuje. Nikamwambia enda ufunge. Na ni kwa madhabahu niko nahudumia watu. Nishangaa ananipea stress nikihudumia. Nikamwambia enda ufunge. Niliongea mpaka watu wale walikuwa wakajua. Nikaweka simu. Nikaendelea kuhudumia watu. Akatumana na hasira iende ifungwe. Jamaa alienda na kufuli. Alienda na kufuli. Si nyumba iko na kufuli yangu? Si ni ile unawekanga mkono ndani? Aliweka kufuli, akaiweka nyuma ya hiyo kitu ya kufunga hapa. Si ameifunga? So nilipokuja nikafungua yangu. Kufungua yangu nikaona konji imeamka. Kufungua mlango kufuli yake iko hapo. Hiyo kufuli ilikaa hapo miezi 3, sikulipa. Miezi 3. Ni barabara tu nilibadilisha tusionane. Ndio asione naendaga kwa nyumba. Haleluya. Wacha nikwambie, miezi 3 injili ikasonga. Watu wakafanywa deliverance. Haleluya. Ha? Baada ya miezi 3 Mungu akanipea pesa nikalipa. Sasa vile nimeenda nimelipa, nimedeposit pesa ya miezi 4, alafu napitia pale kwa ofisi nikapeana receipt. Akasema, wewe Walagia unaongeanga vibaya sana. Sikumjibu. Sasa akasema atanitesa, akaambia kijana aende afungue hiyo nyumba saa 3 usiku. Sasa unasikia nimelipa saa 4. Sasa kijana akatumwa saa 3 usiku. Na mimi niko kwa nyumba. Hiyo muda wote niko kwa nyumba. Sasa sikumuongelesha, kijana akatumwa saa 3 usiku, ndiye anakuja ati atupate hapo nje. Akangojea akaona sipigi simu. Saa 3 ati kijana anakuja, alitupata tuko ndani na watch news. Hakuja akagonga kwa ndio akamuuliza ni nini? Ambia mlifunja kufuli, mlifunja kufuli. Akatoka. Ndio sasa amepata ripoti ya kupea bosi wa. Haya, kesho asubuhi saa 2 akasema 1100 ya kufuli. Nikamwambia wewe ni mwizi na wewe ni mkora na kwangu upati hata ngo, enda utoe kufuli yako penye ulifungia. Akasema si hujakata kufuli, kijana amesema. Nikamwambia endea kufuli. Kijana akatumwa tena, akaenda kutuma mkono akapata kufuli yake. Akaifungua, akaona haijafunjwa. Sasa hapo ndio alinipigia akaniambia iliendaje? Sasa nikamkutana naye nikamwambia, unajua sababu ya kudharau Mungu, mlifunga kwa upepo. Kutoka hapo hawako wewe nifungie nyumba tena. Bwana Yesu ainuliwe. Hata unaweza sema si wafungange ndio nikaange bila unajua hiyo miezi 3 sikupigiwa simu. Nilikuwa nahubiri bila stress na ninaenda home. Si nyumba imefungwa. What God can do in your life, no man can do. You need to understand, you need God. Unajua kuna kitu utapitia na urealize kwamba sasa hapa hata sitaki kusikia nataka Mungu pekee. Sababu hata fulani akija hawezi nisaidia. Jina Bwana liinuliwe. Angalia mstari wa 10 ndio wa mwisho. That I may prophesy upon the life of somebody. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona bwani. Haleluya! Haleluya! Uwe mgonjwa, uwe unapitia umaskini wa aina gani, ulioa urogi wa aina gani, ulifanyiwa dhambi gani, ulifanyiwa ukarabati gani, sijui umebeba disease gani, sijui daktari amesema nini. Bwana akaongea na yule samaki, samaki akamtapika Yona kwenye nchi kavu. Bwana aongee na hiyo ugonjwa, hiyo ugonjwa ikuachilie. Bwana aongee na hiyo tatizo, hiyo tatizo ikuachilie. Bwana aongee na kila unapitia katika jina la Yesu. Natangaza kama nabii wa Bwana, kila unapitia Bwana aongee nacho siku ya leo. Jehova ongea na hiyo shida siku ya leo. Jehova ongea na hiyo ndoa. Jehova ongea na hiyo mume. Jehova ongea na hiyo mke katika maisha yako, watakutapika. Hiyo shida itakutapika, hiyo deni itakutapika, hiyo ugonjwa itakutapika katika jina la Yesu. Nasema kama nabii wa Bwana, chochote ambacho kimekumeza kitakutapika. Nasema kitakutapika, nasema kitakutapika. Ayayayayaya, kitakutapika. Chochote ambacho kilikumeza, hata kama Kumeza nusu kitakutapika, watakuachilia ile kisi itakutapika, ile madhabahu itakutapika, hautakaa kwa madhabahu katika jina la Yesu. Natangaza kwa nabii wa Bwana, siku ya leo, siku ya leo utatapikwa, siku ya leo utatapikwa, hiyo magonjwa itatapika, hiyo kazi itatapika, hiyo kazi itatapika, hiyo maskini itatapika, hiyo shida itatapika, itatapika, itapita huduma yako, itapita huduma yako, itapita ndoa yako. Atanena na samaki, samaki imetapika Yona. Bwana akanene na hiyo shida, hiyo shida ikutapike, uwe mkono mtumishi, hiyo rejection, Bwana anene nayo, ukatapike, hautakataliwa tena, hautadharauliwa tena. Bwana akanena na yule samaki, naye samaki akamtapika Yona. Yehova anene na maisha yako, anene na hiyo changamoto, anene na watoto wako, hawatabaki walevi, hawatabaki makahaba. Yehova ataongea, ataongea, ataongea Bwana. Hiyo shamba itatapikwa, hiyo duka itatapikwa, hiyo ndoa itatapikwa. Yesu anasema tumeutazama msalaba, itatapikwa, itatapikwa. Watoto wako watapikwa wasome, watapikwa wasome, watapikwa wasome, watapikwa. Mume wako atapikwe, mke wako atapikwe. Sana peke yako bali walimweza, bali walileta wamutapike, bali walileta bali mtapike. Bwana anasema wamutapike, utampokea, utampokea. Haleluya! Haleluya! Nasema watatapika, watatapika, watatapika hiyo familia, watatapika pesa zako, watatapika pesa zako. Yehova, pesa zangu ziliyoenda na Gakuya kupitia Ekesa, basi tapike 62,000, basi tapike kwa jina la Yesu. Ndio msalaba, ndio unasema msalaba, msaada wangu unatoka kwa msalaba, wasitapike. Bwana anasema wasitapike. Bwana anasema wasitapike. Bwana anasema wasitapike, wasitapike. Haleluya! Watapike, watapike